Wakati uzinduzi wa shindano la Miss Tanzania ukifanyika rasmi jana, imeelezwa kuwa kuanzia sasa hakutokuwepo na Miss Vitongoji na badala yake watajumlishwa wote kwenye ngazi ya mkoa. Hayo yalibainishwa na mratibu mpya wa mashindano hayo Basila Mwanukuzi kwenye hafla ya uzinduzi wa mashindano hayo uliofanyika ukumbi wa Makumbusho jijini Dar es Salaam.
Mashindano ya urembo ya Miss Tanzania yana changamoto nyingi sana, lakini changamoto moja kubwa ambayo inaweza ikajitokeza ni partnership, kwa sababu mashindano haya kama yanavyobeba brand ya Tanzania yanatakiwa yawe kwa ukubwa wake, yanatangaza nchi yetu kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo yanatakiwa yabebe partnership, yani kuwe na uungwaji wa mkono wa uzito wake. Tukumbuke kwamba mrembo akishiriki Miss Tanzania akishinda, anaenda kuiwakilisha taifa, haendi kujiwakilisha yeye kama yeye, anaenda kuiwakilisha Tanzania katika mashindano ya urembo kama ambavyo warembo wengine wanawakilisha nchi zao. Kwa hiyo mrembo anatakiwa atoke hapa anabebwa na nguvu ya Tanzania, sio tu kamati au wadhamini, lakini pia taifa letu la Tanzania linatakiwa limbebe kwa uzito wake, kwa sababu tutamwandaa mrembo wetu, atakuwa ni mzuri, tutamwandaa kikamilifu, atafanya kazi ya jamii project ambazo tuna rekodi ya warembo mbalimbali wamefanya project za jamii na ambazo zimefika mbali kule, lakini hatuchukui taji la Miss World. Hatutakiwi turidhike kwamba tuseme tu ni bahati. Hapana, lazima kuna cha ziada ambacho tunatakiwa tujue, tufanye research, lakini tuweze kubeba kama nchi kwamba mrembo wetu, Tanzania yetu itafikaje hata siku moja kubeba taji la Miss World.
Naye Waziri Mwakyembe amesema kwa hatua iliyokuwa imefikia mashindano hayo aliichukia na kutamani kufutilia mbali, japokuwa amejiridhisha kuwa Mwanukuzi na timu yake wamejipanga vilivyo na kuwashauri wazazi kutoogopa kuwaruhusu watoto wao kushiriki.
Mimi nina matumaini makubwa sana kwa Miss Tanzania inayokuja kutokana na uongozi mpya ambao umepewa nafasi sasa chini ya mrembo wetu wa mwaka 98 Bi Basila Mwanukuzi, kwa sababu yeye ni mwanatasnia, amekuwepo katika haya mashindano, anaelewa machungu yako wapi, anaelewa matatizo yanayopitia watoto wa kike. Nina uhakika Basila atafanya makubwa. Miss Tanzania turudi kwenye hadhi yake ya zamani. Mimi nakumbuka miaka hiyo wakati Miss Tanzania tulikuwa tunahangaika hata kupata mahali pa kukaa, kupata tiketi, ilikuwa lazima book mapema. Kwa hiyo mimi nafikiri turudi huko. Kwa hiyo natoa wito kwa makampuni kadhaa yote ya biashara, mashirika ya umma, hasa wenzetu ambao wako katika masuala ya utalii, kuweza na ubunifu wa mavazi, kuweza kwa kweli kuwekeza katika mashindano haya. Wenzetu tumewapa the look, wameshakuja, hebu tuwape fursa, nafasi kuweza kuandaa utaratibu mzima itakuwaje, kwa sababu hawa Miss Tanzania inatoa watu kutoka huko chini, tuachie utaratibu wao utengeneze wao wenyewe. Mimi nina uhakika kutakuwepo na tofauti kubwa. Mimi kilichonifanya nisimamishe mashindano ya Miss Tanzania ni kutokana na hali hewa kwanza kuwepo, lakini vile vile watoto wa kike kuto kuthaminiwa kwa kazi hiyo ambayo wanaifanya. Ni kazi ngumu, ni kazi ambayo mara nyingine inaifanya jamii yetu ambayo bado haijaamka kuona hawa mabinti ni wahuni, wakati sio wahuni. Hii ni sanaa na ni sanaa iko ulimwengu na inawatoa vijana katika maeneo mbalimbali, sio tu urembo, lakini vile katika masuala mengine kama vile mavazi na vile vile utalii na kadhalika. Kwa hiyo mimi na uhakika chini ya Basila kutakuwepo, nitumie neno la Kiingereza, seriousness. Mzaha utaondoka, kutakuwepo sasa na biashara kweli ya kuweza kuwanyanyua vijana.